Naitwa Wakili Sweetbert Nkuba, nilikuwa mgombea urais wa TLS kwa mwaka huu wa 2024. Kama mnavyojua kwamba matokeo ya urais ya uchaguzi wa urais ya TLS yametolewa usiku huu na kamati ya uchaguzi. Mimi nimewaita hapa kwa mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwaeleza dhahiri kwamba sikubaliani na matokeo hayo. Lakini jambo la pili, nimejipanga kupinga matokeo hayo yaliyotangazwa na kamati ya uchaguzi kwa sababu si matokeo yanayo reflect uchaguzi uliofanyika leo. Na hiyo ni kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kuna uchakachuaji mkubwa sana ambao umefanyika kwa sababu kama mnavyojua, kamati ilikuwa ikijua idadi ya wapiga kura wakati ikiandaa karatasi za kura, lakini katika hali ya kushangaza na isiyo ya weledi, kamati iliishiwa karatasi za kupiga kura na kamati ikachukua jukumu la kwenda kuchapisha karatasi nyingine katikati ya zoezi la uchaguzi. Kwa mnaweza kuona namna ambavyo kamati ilikuwa haijajipanga ama kwa makusudi ama kwa kuamua kuhujumu jitihada ambazo tulikuwa tumezifanya katika kujiandaa na uchaguzi. Kwa hivyo hiyo ni sababu kubwa ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kwamba nyote mnajua kwamba tulipeleka mawakala wa kuhesabu kura na makubaliano yalikuwa dhahiri kwamba mawakala wote wasipewe kwa namna yoyote vifaa vya mawasiliano. Lakini katika hali ya kushangaza na ya kustaajabisha, matokeo ya uchaguzi yameanza kupostiwa mitandaoni katika akaunti mbalimbali za mtandao wa Twitter ambao sasa hivi maarufu unaitwa X na katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo matokeo yameanza kutangazwa na watu kupongezana au kumpongeza mtu ambaye anasadikika kuwa ni mshindi kabla matokeo rasmi hayajatangazwa na kamati. Nyinyi wote ni mashahidi kwamba matokeo yametangazwa lisali moja au mawili kabla na mitandao, na mshindi ameanza kutangazwa au kupongezwa kwa maandiko mbalimbali kabla ya kamati ya uchaguzi kutoa matokeo. Kwa sababu hizi na kwa sababu tunaamini kabisa kwamba mawakala na watu wote waliokuwa kwenye chumba cha kuhesabu kura hawakuwa na namna yoyote ya mawasiliano. Kwa hivyo tunaamini hizi ni hujuma za kamati ya uchaguzi, na ama kamati imeshirikiana na watu kuwapenyezea matokeo yasiyo rasmi na kutangazwa nje, na baadaye watu hawa wamefanya vurugu za kwenda kuishinikiza kamati kutangaza matokeo wanayotaka wao. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi naamini kamati imekosa weledi, imekosa msimamo na imehusika katika kuhujumu au kuunajisi mchakato mzima wa uchaguzi kwa kutangaza matokeo ambayo hayaakisi uhalisia wa wapiga kura na hayaakisi uhalisia wa ubora wa kampeni na ubora wa zoezi lilivyokwenda. Kwa hivyo mimi napinga matokeo haya, na kwa taarifa hii naomba sasa kujulisha umma kwamba ninakwenda mahakamani na nimekwisha waelekeza mawakili wangu kwenda mahakamani kupinga mchakato huu wa uchaguzi na kupinga matokeo na kubatilisha ushindi uliotangazwa na kamati ya uchaguzi. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu mahakamani ndio sehemu pekee kwenye haki, mimi naamini mahakama itasimamia haki na kuufuta uchaguzi huu ili kuitisha uchaguzi mpya kwa ajili ya kuhakikisha zoezi la uchaguzi linafanyika kwa viwango na kwa kuzingatia weledi lakini na usawa wa pande zote. Kwa hiyo ndugu zangu, nimewaita kwa ajili ya kuwapa taarifa hiyo. Naomba muufikishie umma kwamba mimi mgombea wa urais wa TLS Sikubaliani na matokeo, lakini pia uchakachuaji uliofanyika ama ndani ya TLS ama kwa baadhi ya watu wasio waadilifu walioamua kutumika kuharibu mchakato wa uchaguzi. Asanteni sana.